Siku moja baada ya Simba Sports Club kupata alama tatu muhimu katika mchezo wao wa ugenini, walikaribishwa na Vipers FC katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda na Simba kuweza kupata ushindi wa goli 1-0. Henock Inonga Baka akihakikishia Simba alama tatu muhimu katika mchezo huo wa jana Februari 25. Sasa habari kubwa hii leo ni baada ya Simba Sports Club kurejea nchini, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa hii leo amewakabidhi Simba kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania, ikiwa ni mwendelezo wa ahadi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ambao ni Simba na Young Africans. Ikumbukwe baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe na Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0, waliweza kukabidhiwa shilingi milioni 15 kutokana na ahadi hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya mchezo, maswali mengi yalihojiwa ikiwemo afisa habari wa timu ya Young Africans Ali Kamwe alihoji kwamba kama kauli hii ya mama inatoka katika michezo ya ndani basi ni sawa, lakini kama ahadi ya shilingi milioni 5 kwa kila goli ni hata nje ya Tanzania basi watakwenda kujitahidi. Hii leo Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, amekuja kujibu swali hilo kwamba haijalishi goli hilo utafunga nyumbani ama utafunga ugenini, basi pesa iko pale pale. Hii yote ni kutokana na jana Simba Sports Club kuweza kufunga goli pekee ambalo limeipa point 3 kule nchini Uganda. Ikumbuke kwamba baada ya Simba kupata alama 3 hapo jana katika msimamo wake wa kundi C, anapanda mpaka nafasi ya 3 ambayo inakuwa anajihakikishia alama 3. Anayeongoza kundi C ni Raja Club Athletics ama Raja Casablanca ambaye ana alama 9 baada ya kushinda michezo yake yote mitatu. Na anayefuatia ni Horoya ambaye ana range ya alama 1 kati yake yeye na Simba Sports Club, na anayeburuza mkia ni Vipers ambaye ana alama 1 pekee katika kundi C. Ahadi hii ya mama imetekelezwa vilivyo na ni chachu kwa timu zetu za hapa Tanzania na ni wawakilishi pekee katika mashindano haya ya kimataifa. Kongole kwake mama, kongole kwa serikali kuweza kutia chachu katika mashindano haya ya kimataifa. Sasa ni fursa kwa timu zetu kuweza kufanya vizuri ili kuweza kulifanya taifa lizidi kusifika katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Hii ni update ya leo ambayo msemaji mkuu wa serikali ameweza kukabidhi kitita cha shilingi milioni 5 na basi Simba ameweza kupokea pesa hiyo kwa mara ya kwanza baada ya Young Africans kuipokea katika mchezo wake dhidi ya TP Englebert Mazembe. Hii ni Bongo News TV. Jina langu ni mtaalamu Jadesiza Ali Shentembo. Endelea kusubscribe, ukilike na comment ukumetisha kinoma noma. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.